Leo hii tumefanya ziara kutembelea hospitali ya jeshi ambayo inajengwa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha jeshi letu la wananchi Tanzania kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, tuseme na SADC, inaenda kuwa moja ya hospitali bobezi na za kimataifa, na kwa vile inajengwa kwenye makao makuu ya nchi, hospitali hii tunaona ikiwa ni hospitali ambayo itasaidiana vyema na hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini pia na hospitali nyingine za rufaa zikiongozwa na Muhimbili. Lakini uwekezaji ambao si tu utasaidia majeshi yetu na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini Watanzania wote watakuwa wanufaika wa hospitali hii ya kimataifa ambayo inajengwa chini ya uangalizi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimpongeze sana Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, akisaidiwa na Mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Salum Haji Othman na makamanda wote kwa kusimamia vizuri mradi huu, na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Ujerumani kwa kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha hospitali hii ya aina yake tunaijenga, na kama mlivyoona ndugu wanahabari, ujenzi unaendelea vizuri na utakamilika ndani ya muda. Nimefika, nimejionea, kuna baadhi ya maelekezo nimeyatoa upande wa mazingira yanayozunguka eneo la hospitali. Tuanze kuandaa mazingira yaendane na ukamilishaji wa miundombinu ili hospitali itakapoanza kutoa huduma basi na mandhari ambayo inazunguka maeneo haya ya hospitali iwe inavutia na iwe rafiki kwa Watanzania ambao watakuja kupata huduma hapa. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais pamoja na jitihada kubwa ambayo inafanyika kukamilisha miundombinu, lakini pia Mheshimiwa Rais ameshawezesha jeshi kupata vifaa tiba, baadhi vimeshafika kama mlivyojionea. Na nishukuru sana dadangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kwa namna ambavyo anaendelea kushirikiana na sisi kuhakikisha hospitali hii inakamilika, lakini pia tunapata usaidizi kwenye upande wa kuhakikisha vifaa tiba vinatosha, lakini pia na wataalamu tunao wanajeshi ambao kupitia Wizara ya Afya wanaendelea na mafunzo na ubobezi katika maeneo yao ambayo wamebobea katika huduma ya tiba. Wengine tumewapeleka nje kwenye nchi rafiki kupata ubobezi huu ili hospitali itakapofunguliwa basi tuwe tuna wataalamu ma specialist kila idara, tuwe tuna vifaa tiba vya kisasa, yani huduma zote zitakuwa zinapatikana hapa. Kwa hiyo tunaona dhamira ya Mheshimiwa Rais na dira yake ya kufanya Tanzania iwe ni sehemu sahihi ya medical tourism. Tunaona Mheshimiwa Rais katika uongozi wake malengo haya na jitihada hizi ambazo anaziongoza tunaenda kufanikiwa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa maono haya, na sisi tutahakikisha maelekezo yake na dira yake tunafanya kazi kwa kujituma, kwa ubunifu kuhakikisha hatumwangushi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.